Kazinja. Binti yule amekuwa mrembo baada ya kujifungua. Yani Yesu ni Bwana, mwimbaji wetu wa nafikiri wa Joy Bringers, mwenye sauti nzuri. Karibu mtumishi wa Bwana, hata tu tuambie tu kwamba jamani, mimi mwenzenu tayari nina mtoto, njoo na mume wako nina mtoto. Mambo mengine yaendelee na uimbaji uendelee. Karibu, karibu, karibu sana. Bwana, nimerudi tena.
Amejibu Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, we Bwana, nimerudi tena. Yesu, Yesu, Mwokozi, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Hallelujah.
Naona bibi mtu naye anasema aka mwenzangu, na mimi nilikuwemo, nimechemsha supu, nimeangalia mjukuu. Kijana mzuri kabisa. Yaani Bwana ametenda muujiza. Haleluya, haleluya. Asante. Karibu. Najua umekuja kanisani, lakini utakuja tena siku nyingine tena, ila tunataka tu angalau useme tu jamani, leba, mimi nimeenda leba mara 5. Bwana asifiwe. Leba ni mahali panatisha. Wa baba mpo? Nyie hamwezi kujua leba panatisha. Leba ukiingia unamhitaji Mungu tu. Halafu Mungu anakuonekania. Si umpe Yesu makofi ya shangwe jamani. Karibu sana, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante. Hakika namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kwa kweli nashindwa cha kusema, lakini nasema tu asante Mungu kwa kumtumia mama yangu mpendwa, mama Bishop Rose Mgeta. Alikuwa na mimi kuanzia hatua za mwanzo mpaka mwisho. Yaani hata ambapo nilikuwa sijasema alikuwa anaona yeye mbele atatokea nini.
Amen.
Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kwa kweli shetani alipania mabaya, lakini Mungu alimtumia mama yangu, aliniombea, alinibeba. Yaani siwezi kusema yote, lakini Mungu ni shahidi, anajua jinsi moyo wangu ulivyofurahi juu ya mama yangu na juu ya kanisa.
Hallelujah.
Najua wengi mlikuwa mnaniombea, wanakwaya wenzangu, mama yangu Mama Nora.
Amen. Amen.
Wengine nitakuja kusema siku nyingine. Sisahau mama yangu Mama Kazinja.
Amen.
Kwa kweli sio mama mkwe, huyo ni mama yangu.
Hallelujah.
Amen. Na mume wangu naye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mchungaji Priska.
Asante.
Kwa kweli sitaweza kumaliza wote. Nawashukuru wote kanisa kwa kuwa pamoja na mimi.
Amen, amen, amen.
Mbarikiwe sana.
Asante. Baba kidogo angalau atakohoe tu jamani. Manake nilimkuta na pirika pirika.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa kweli kwa leo hatukuwa tumepanga askofu kuongea, lakini kwa sababu umetufanyia surprise, tunashukuru kwa kweli umefanyika baraka kwenye familia yetu.
Amen.
Una macho ya kiroho, ulikuwa unaona mengi. Kuna siku moja uliniitaga hapa, uliniita, yani haukujua nilikuwa napitia matatizo gani, yani changamoto gani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, siku nyingine zote niko vizuri, lakini siku ulivyoniita ile, yani nilikuwa down down. Kwa hiyo ulivyoniita nikaona Mungu amenikumbuka. Na hii tena ya mke wangu, kana sema kuna nini?
Amen.
Maana ulikuwa unamuita, ukamuita kwanza katikati ya ibada ya hizi za Jumatano. Lakini tena na Jumapili ukawa unamuita unamuombea. Nikasema nichukua tu kwamba ni maombi tu ya kujazwa nguvu za Mungu. Lakini siku ile ya kujifungua tuliona ile vita, tukasema maana nilikesha pale pale leba, niko nje pale nakaa. Wanaambia ondoka, nikitoka nje narudi tena nasema hapana. Yaani najisikia nakosa amani. Mpaka dakika ya mwisho yeye mwenyewe ndo kumbe akalazimisha nataka niende nipasuliwe, maana ilikuwa imeshindikana njia zote. Tunaona wa kwanza amepitishwa amekufa. Wa pili watoto wake wameondoka, yeye mama yupo. Watatu tena, yani mbele yake yeye waliondoka watu, lakini yeye Mungu alimpigania na yeye alikuwa kwenye hali ngumu kweli.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana askofu.
Amen.
Tumeona upendo wako.
Na tumeona umekuja mpaka pale. Tena nikwambie, wakati umeondoka wakawa wanatulalamikia, wanamlalamikia mke wangu, kwa nini umemruhusu askofu aondoke hapa? Tungeombewa na sisi tungeruhusiwa kama wewe alivyoruhusiwa. Kwa kweli ufanyika baraka, na nashukuru hata ulipokuja nyumbani uliweka uamsho kweli kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Ubarikiwe sana askofu.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Watu wa Mungu, usichoke kusikia hizi shuhuda. Kuna mahali wewe huwezi kupita wewe, na degree yako haipiti hapo. Masters hapo haihusiki hapo. Bwana asifiwe. Hapo anataka ahusike Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kama unaona watu wanapita wamekufa, watu wanapita wamekufa, wewe unakuwa hai. Wewe ni nani? Ni mkono wa Bwana umekulinda. Haleluya. Mungu abariki sana. Asante. Asante sana. Lakini kijana huyu wachungaji hata tumwekee tu mikono tu, ameshafika madhabahuni. Na waimbaji wetu hawa, huyu alinikaribisha vizuri sana nyumbani huyu, na huyu rafiki yangu, angalau tu atamkie maneno ya kuwabariki sana. Karibu mchungaji Manumbu. Haleluya. Haleluya.
Kanisa, elekeza mikono yako hapa.
Watoto mchungaji watoto.
Asante Bwana kwa ajili ya shuhuda hii kubwa ya familia ya Kazinja. Asante kwa ajili ya mtoto huyu.
Oh, jina.
Asante kwa ajili ya uzao wa tumbo la mama na baba huyu, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Namkabidhi mtoto huyu mikononi mwako, tukimficha ndani ya damu ya Yesu Kristo ali hai. Mungu ukamkuze katika hekima na kimo, akikupendeza we Mungu na wanadamu. Yako magonjwa yanayoshambulia watoto ninayakemea kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Anafungwa la sehemu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ninavunja kila roho za magonjwa ya kitoto zisimfuatilie katika jina la Yesu Kristo ali hai. Fahamu zake zikafunguliwe, akasome vidato na vidato hata vyuo vikuu, akawe mtu mkuu katika taifa hili na dunia, apande ndege kubwa kwenda nchi za mbali katika jina la Yesu Kristo. Wanapotaja watu waliofanikiwa katika dunia hii, jina la binti na kijana huyu lisipungue katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ninamficha tena ndani ya damu ya Yesu Kristo ali hai. Mungu endelea kumtunza. Malaika wanaofanya kazi pamoja nami wakaweke kituo kwenye nyumba yao, wakalinda uzao wa tumbo lao katika jina la Yesu Kristo ali hai. Zaidi ya yote Bwana, wakaendelea kumlinda katika michezo ya kitoto, akakue katika njia za Bwana katika jina la Yesu Kristo, akakuishia na kukutumikia. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen.
Amen, amen. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Bwana awabariki sana, awatendee mema. Haleluya. Asante sana. Asante, asante sana. Amen, amen. Asante. Karibu kiongozi wa ibada.